Asifiwe. Tunamshukuru Mungu na tunaendelea na kujibu maswali, na leo tutakuwa tuna swali lingine hapa ambalo tunalijibu na mengine tutaendelea nayo siku nyingine. Hapa swali limeulizwa kwamba kwa nini nimetumia tiba mbadala lakini siponi? Kwa nini nimetumia tiba mbadala lakini siponi? Sawa. Maana yake muuliza swali anataka kujua ametumia hizi tiba za mitishamba labda na vyakula apate kujua. Lakini sisi kama Waadventista wa Sabato hatuna msamiati tiba mbadala. Sisi kama Waadventista wa Sabato tuna msamiati ambao unaitwa tiba rahisi au simple remedies. Sasa watu wengi wanapenda kujaribu, lakini hii tiba halisi au tiba rahisi ambayo Mungu ametupatia kama Waadventista wa Sabato sio tiba ya kujaribu, ni tiba ambayo ni tiba kweli kweli. Ila watu wengi kwa nini hawatibiwi na tiba hii halisi ambayo Bwana ametupatia au tiba rahisi ambayo Bwana ametupatia? Yapo mambo manne ambayo lazima mtu yoyote ayaangalie pale anapokuwa akishughulika na tiba yake. Jambo la kwanza, hii nayo natoa summary, inapatikana katika kitabu cha Ministry of Healing ukurasa wa 127 aya ya kwanza, na anatoa mjumuisho wa vipi mtu afanye ili aweze kutibiwa. Jambo la kwanza, the cause should be ascertained, kwamba sababu ya ugonjwa lazima ijulikane. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, unhealthy condition should be changed, yani mambo yoyote yasiyofaa, yasiyo ya afya lazima yabadilishwe. Kwa mfano, kama unaweka mapazia makubwa yanayozuia hewa isiingie ndani, kama madirisha yako ni madogo hewa haingii, mwanga wa jua hauingii, au kama kuna miti au vitu fulani ambavyo vinazunguka nyumba yako vinaweza vikasababisha uchafu, mioshi, mazingira mabaya, hayo yote lazima yabadilishwe. Lakini jambo la tatu, wrong habit corrected, kwamba tabia mbaya au mazoea mabaya lazima yasahihishwe. Na haya mazoea mabaya tunaweza tusema ni kama nini? Unywaji wa maji, haunywi maji inavyostahili, unakula katikati ya milo, unatakiwa kati ya mlo na mlo uache masaa 5, lakini we unakula, ukikutana kitu chochote unakula, wakati unakula unakunywa maji na sababu zingine nyingi. Lakini pia sababu ya nne ambayo watu wengi wanaifanya ndio maana hawaponi, the nature is to be assisted in her effort to expel impurities to establish high condition in the system. Kwa hiyo tunaona kwamba nature lazima isaidiwe, yani mwili lazima usaidiwe katika njia yake ambayo inaitumia kuondoa uchafu. The nature is to be assisted. Kwa hiyo mwili wetu lazima usaidiwe. Unasaidiwa sasa kwa kutumia hivyo vyakula, hizo tiba ambazo watu wanaviita tiba mbadala na mitishamba na vitu vingine vyote ambavyo watu wanavitumia kwa pamoja. Kwa hiyo ili mtu yoyote aweze kupona, usiangalie tu hiki kitu ambacho kimekuwa kikisema tiba mbadala. Angalia hizi sababu zote. Je, sababu ya ugonjwa umeifahamu? Lakini je, tabia mbaya zilizosababisha huo ugonjwa umeziondoa? Lakini je, mazoea mabaya yamebadilishwa, yamesahihishwa? Na je, mwili unapokuwa unaondoa huo ugonjwa umesaidiwa vya kutosha kuondoa huo ugonjwa? Mungu akubariki sana. Kama utakuwa una swali, basi usisite kutuma katika namba 0756 29 26 19 kwa njia ya WhatsApp, lakini pia katika peji ya Facebook pia unaweza ukatuma. Bwana akubariki katika jina la Yesu, amen.